Jambo ambalo mimi nasema ni hili. Huyu mtu ambaye anaitwa Natembeya, sisi tumesikia anakuja Vihiga tarehe 31 this month. Na tumejipanga tunamngojea huku. Because kazi yake imekuwa ni kutusi viongozi wetu. Anatusi Weta, anatusi Prime Cabinet Secretary wetu. And we are not going to allow that. Kwa hivyo akikuja hapa Vihiga, ajue Vihiga iko na wenyewe. Na tutampanga vile ndugu yangu amesema. Mimi naomba viongozi mko hapa. Ndugu yangu Mboko Milemba, wewe ni mtetezi. Tell this man to shut up. Sisi tunaona kule mbele, sio vile yeye anafikiria. I want you to take the lead. Sisi tutafuata wewe. Nataka mzee akiwa Nairobi, yeye asikie tunafanya kazi ya nyumbani. Ama namna gani? Asante, barikiwe.
Prime Cabinet Secretary, kanisa takatifu, familia ambayo imefiwa na wageni wengine wote na walimu, hamjambo. Mimi naitwa Niva Oluchiri. Mimi ni mheshimiwa kwa chama cha Amani National Congress na pia mimi ni katibu wa chama cha ANC branch ya Kakamega. Nimekuja hapa kuleta pole zangu pamoja na pole za wenzangu katika assembly ya Kakamega na kuambia familia mjipe nguvu, Mungu atawaongoza, mtaweza kupona polepole. Na mengi yamesemwa hapa, lakini mimi nitaongeza mawili tu, kwamba sisi kama wanakakamega ni wakati wetu sio tu wa kusema maneno. Tuhimize vijana wetu wachukue kitu inaitwa identity card. Wakishachukua hiyo, sasa tutawahimiza wachukue kura. Tukiwa na kura za kutosha, tutakuwa na sauti ya kutosha. Tusiwe tuna lakini kura zetu hazijai. Ndio kwa sababu kabila zingine zinatudharau. Tafadhali, na tunaomba machifu wetu, masub chief, wazee wa mtaa, hawa vijana wakija kwenyu, wacha kwa mtoto aende ataleta barua ya kukaa yake, ya babu, ya mama, ya chief, ya sub chief, ya likuru. Punguza hiyo maneno ili kuwe rahisi. Sisi tumefanya kazi sehemu zingine, mtoto akiwa tu form 3 ama form 4, hawa wafanyikazi ambao wanapeana ID wanaanza kutembea kwa mashule, wanapatia watoto ID ili watoto wanatoka shule kama already wako na ID. Tafadhali viongozi, tusaidiane jambo hili liweze kutendeka hapa. Na sisi pia kama wamama tutatoa sauti yetu kwa Natembeya, kwa sababu sisi ndio tunazaa, yeye ni kama mtoto wetu. Tunamwambia pia, hata Biblia inasema kama hauwezi kupatia baba yako na mama yako heshima, maisha hayawezi kuwa marefu. Kwa hivyo Natembeya, usipunguze maisha yako. Heshimu wazazi wako wa kisiasa na ujue kwamba hawa ndio walikutangulia na hapa mbeleni hawa ndio watakushika mkono. Unaweza hata kosa kuwa governor 2027, lakini utahitaji ndugu yako wakati utakuwa chini. Mshikilie saa hizi. Waliweka msingi, kama unataka kuendelea kujenga endelea, lakini sio kubomoa ile ambao waliweka. Asanteni sana na pole kwa familia.
Asante. Musakhulu uli khumukhono kwanje mukhali uyu ne former councillor, mulena umusakhulu Atwoli, mulena umwami.